Madaktari bingwa kutoka taasisi ya kijamii ya Mfalme Salman wa nchini Saudi Arabia wamehitimisha kambi ya siku 9 matibabu ya moyo kwa watoto katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI. Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu kuhitimisha kwa kambi hiyo, mkurugenzi wa idara ya magonjwa ya moyo JKCI Dr. Tatizo Wahane amesema kati ya watoto 50 waliofanyiwa uchunguzi, watoto 30 walifanyiwa upasuaji.
Ya wataalamu ambao wametoka King Salman ambao kwa kushirikiana na wataalamu kutoka Jakaya Kikwete wameweza kuchangia bilioni 4.5 toka walipoanza huu matibabu katika safari zote ambazo wamekuja. Na katika safari hii ambayo wamekuja wameweza kutoa matibabu ambayo takriban gharama yake ni karibu la milioni 700 za Kitanzania shilingi. Watoto hao kama ambavyo mmewaona wana afya njema, operation hizi zimekwenda vizuri na tunashukuru serikali kwa kuweza kuweka mazingira rafiki ya kuweza kukaribisha wageni ili kuweza kusaidia na kuimarisha afya za Watanzania.
Humanitarian Initiative cha Saudi Arabia kimekuwa kikifanya. Kituo hiki kwa kule Saudi Arabia kiliundwa na mfalme wa Saudi Arabia na kimekuwa kinasimamiwa na Saudi Arabia. Utekelezaji na uwepo wa madaktari hawa kutoka Saudi Arabia ni mojawapo ya utekelezaji wa diplomasia ya tiba, medical diplomacy, kati ya taifa letu na taifa la Saudi Arabia. Of course sisi kama serikali tutaendelea kulisimamia jambo hili, kuendelea kuhakikisha kwamba linakuwa endelevu na lenye tija kwa Watanzania na familia ambazo zinahitaji vijana wao waweze kupata tiba na kurejea katika maisha yao na afya yao katika kulitumikia taifa na kulijenga taifa.
As to thank the doctors and the staff of the hospital of Jakaya Kikwete Institute Cardiac Center as well. This is part of our partnership between Saudi Arabia and Tanzania in terms to mutual benefits between our people.
Tunashukuru kwa yale yote ambayo wamefanya kwa ajili ya watoto wetu. Mimi na wazazi wenzangu wote tunawashukuru sana kwa kile walichofanya.